Ndio uko wapi? Njoo mara moja. Sikiza nikwambie. Naomba heshima ichukue mkondo wake. Njoo sasa hivi. Mimi sitaki story ndefu. Nataka uje nyumbani sasa hivi. Shenzi kweli. Ananichukulia poa sana, eh? Yaani nyumba yangu kafanya danguro. Uwanja ya wahuni wanatoa wahuni huku na huku wanawaweka pale. Leo ndo atanijua mimi ni nani. Leo ndo atajua hajui.
Mama, kuna nini tena? Mbona unipigia simu kiukali kama hivyo?
Hivi ile nyumba yangu unaichukuliaje?
Nyumba yako kivipi?
Nataka nikuulize, ile nyumba yangu unaichukuliaje? Sijifanye hujui.
Asa labda ungenielewesha vizuri naichukuliaje kivipi? Mbona mimi naishi kawaida tu.
Unaishi kawaida. Kwa ile nyumba yangu ndo umeamua sasa kufanya danguro. Kila muhuni anaingia mle ndani. Umefanya nyumba yangu ni genge la wahuni. Madanga wanaingia mle, wavuta bangi wanaingia mle, sijui watu gani wanatokea wapi siwajui, nasikia wanakuja kuja tu, eh? Nasikia vitu vingine mmeshaanza kuchomoa mle ndani, madirisha mmeshaanza kutoa, sijui bafuni kule vitu havipo. Kila kitu yani wewe masharti hivi unakumbuka masharti nilokuambia? Karatasi ya masharti unayo?
Kila kitu ninacho.
Nimekwambia uje na karatasi iko wapi? Mkataba wangu uko wapi?
Mimi sikujua kama swala ni kubwa kiasi hicho, yaani swala lenyewe kwanza mimi ni kama unanifanyia surprise. Maana katika vitu vyote hivyo ulivyovitaja hakuna hata kitu kimoja ambacho mimi nishawahi kufanya katika nyumba yako. Sasa nashangaa sijui hayo maneno nayatoa wapi.
Kwanza ile nyumba imekuwa danguro. Ile nyumba hufanyi usafi wewe, ukiondoka alfajiri umeondoka, ukirudi umelala. Unakuja na watu wako mnapiga makelele, mnawasha maredio sijui mabasabufa sijui manini kelele. Asha ndo anabaki pale, yani yeye mpangaji mwenzako afanye usafi yeye, adeki nyumba, adeki vyooni, choo chenyewe mnaacha kichafu kinachafuka. Juzi kaenda kuosha choo koni na amekuta koni ya Bakhresa imejizungusha. Yaani wewe ndo uchafu wao, mnaacha uchafu wenu mle afu yeye aje wafanye usafi. Eh?
Kwa hiyo hata hayo maneno atakaoniambia alikwambia ni Asha. Maana kama kwa hivyo jinsi unavyosema basi kwa hiyo Asha ndo amekuja amekwambia wewe hayo maneno.
Hivi nikuulize kitu. Wewe unanichukuliaje?
Mama, hayo maneno sio ya kweli.
Unanichukuliaje kwanza?
Amekudanganya, ni uongo, sio kweli.
Una uhakika?
Mimi nina uhakika, mimi siwezi kufanya.
Nikimpigia simu hapa?
Mpigie. Mimi nina uhakika sijaifanya kitu chochote iko, yaani vitu vyote ambavyo umevitaja mimi hakuna hata kimoja nilichowahi kufanya. Basi huyo Asha huyo mnafiki.
Siwezi kuamini. Kama ulikuwa hujui, Asha ndo informa wangu. Yeye ndo kila kitu ananiambia.
Hapo mnakuwa mnanionea tu. Mimi hakuna kitu chochote nilichokifanya bwana.
Tukuonee kisa nini? Kisa cha kukuonea wewe nini? Una nini kwanza nikuonee?
Mimi hamna kitu chochote mimi nachokuambia nilichokifanya.
Asha atakuja. Nishamtumia message. Wewe anakuja sasa hivi dakika 0 tu.
Kwa hiyo sauti yake huyu ngo.
Hey! Nipo huku wani njoo.
Mama la mama.
Mama la mama.
Mama mwenye nyumba. Mama mwenye nyumba mwenyewe Tabata nzima.
Yaani wewe ndo manake.
Unamiliki majengo yako 12, nani atakushika wewe? Yaani mama hapa si unaona niko peku? Angalia nilivyochafuka.
Nakuona Asha.
Yaani nimekimbia kutoka huko nakwambia na hema barabarani, watu wananishangaa. Huyu dada matatizo gani? Janga. Kuna janga lingine huko kubwa, achana na la jana na la juzi, la leo kubwa.
Mungu wangu.
Niulize mwenzio kimetokea nini?
Haya niambie, nipe, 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 nipe.
Mwenzako nimeamka zangu asubuhi. Nimefanya usafi mpaka chumba cha yule bwana. Maana yule anaondokaga mlango anaacha wazi, geti la nyumba analiacha wazi, hajali kama kuna majambazi, kama kuna wezi, yeye hajali. Basi nimeweza kufanya zangu usafi, mimi mtoto wa kike nimekoga, nimepuliza perfume, nimejiandaa, nimeenda zangu sokoni. Nikasema nikanunue vitu vya kupika. Si unajua tena mimi mama mapishi.
Nakujua sana shish baby, wanakuita shish.
Shishi Food number 2.
Yes.
Ha! Sasa narudi niko kwa huku nyumba ile kule. Naiangalia nasema mbona hii nyumba inakuwa na moshi vile? Watu wamejazana mama, wameizunguka ile nyumba. Wenye kubeba masintek, maana kuna watu pale mtaani wana nguvu. Sintek. Wenye kubeba mandoo, ndoo kubwa, ndoo ndogo, dumu, sijui kila kitu, vikombe.
Uwe. Kila kitu.
Yaani kila kitu unachojua wewe kinachojaa maji. Sasa nasema pale kuna nini?
Jamani.
Kusogea pale naona nyumba mama inatoa moshi, nikasema Mungu wangu, vitu vimeteketea humu ndani. Ile naingia kwa yule bwana, nilichokutana nacho minjemba. Minjemba hivyo kama 20 na yeye 21. Wanavuta bangi mama.
Jamani, hapana, hapana.
Yaani ile nyumba ni bangi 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 kote.
Bangi.
Sasa majirani wale wamesimama wanajua si nyumba inaungua, kumbe bangi. Na ninavyokuambia mimi pale niliacha mtoto wangu na mtoto wa jirani. Wamezimia.
Kisa bangi. Moshi sasa.
Moshi wa bangi. Niambie ule moshi tu nikipata mtu mzima kama mimi ambaye sipulizi, sifanyeje, uoga nazunguka nyumba nzima, siku nitazunguka hata siku tatu. Sasa niambie watoto wasizimie kweli?
Jamani, jamani, hebu ona sasa hata watoto wadogo wanaanza kuvuta bangi wakiwa vile. Jamani, hivi kweli?
Yaani mama, mimi ninavyokuambia yule mpe notes. Mpe notes mama, mimi hapa nimedhalilika. Yule mama anielewi. Anielewi kabisa. Yaani mama, mimi hapa nimekuja tu niazime hata laki moja niwapeleke watoto hospitali. Maana nimekimbia. Majanga yale. Sijui hata baba yake huyo Ashadu akija mimi nitamwambia nini. Kwanza mimi hata sijui nakimbilia wapi mamangu, hadi yule mpangaji mimi ananitia hasara kama nini, mimi hata sijui nafanyaje na watoto jamani. Nazalilika mimi. Nitakuja nionekane nimewaua kumbe wala ni mpangaji wako huyo. Ah. Nyumba zingine lawama jamani. Hebu nisaidie tu wako kalaki niwapeleke hospitali basi. Nitakushukuru sana kama utanisaidia.
Haya. Kabocha. Haya, shughuli hiyo.
Mama, si nilikuwa nakwambia mimi wewe unasema mimi muongo? Ulikuwa muongo, muongo, muongo. Muongo. Nimekwambia mimi hivyo vitu vyote sijafanya. Haya, mnahisi umejihakikishia mwenyewe.
Jamani.
Unaona mimi nimekwambia mama, huu ni unafiki. Na mnafiki mwenyewe ndio huyu. Si umemwona unafiki wake? Haya, mimi sasa hivi wa kuniambia mimi navuta bangi, mimi navuta
Mama niokoe, mpeleke hospitali.
Tumpeleke hospitali.
Tumpeleke hospitali, tunahusika vipi na kuanguka kwake? Afu mimi nishasema vijipangaji kama hivi huwa sivitaki kabisa. Sasa huyu hanijui. Ngoja nikamchukulie notice.
Oh, mama. Mama nisamee.
Mpe noti.
Mama nisamee.
Mpe noti.
Nisamee. Mama mimi sikuachii. Mama nisamee, sirudi.
Tafadhali tusijuane.
Sirudi mimi. Sirudi mama Kabocha niombe msamaha.
Tusijuane.
Mama mimi sirudi mama.
Wewe wakufanya hivyo wewe?
Mama nisamee Kabocha niombe msamaha.
Msamaha gani wakati mimi nishapata cha kuposti hapa?